Hizi hapa ni biashara 10 ambazo unaweza kuzifanya ukiwa na mtaji wa shilingi chini ya shilingi 100,000, okay? Yes, kuna idea nyingi za biashara, lakini hizi hapa naona ni rahisi zaidi. Mtu yoyote anaweza kafanya wakati unasumbuka, hujui upate vipi pesa. Najua umeingia kwenye hii video yangu sababu unajiuliza ufanye nini, kitu gani utafanya wakati hauna mtaji wa kutosha. So, tukienda kwenye biashara ya kwanza ni biashara ya simu za mkono na accessories jamani, okay? Kwa mtaji wa chini ya shilingi 100,000 unaweza kununua vifaa vya simu, okay? Unaweza kununua chargers, ukanunua screen protector. Yes, kwa kuanza kwenda Kariakoo tu pale ukaanza kuzinunua na ukaanza kwa kuuza mtaani kwa kupost kwenye status. Watu wanatumia simu every day. Kila mtu anahitaji charger, anahitaji earphone. So unaweza kuanza kupost status, unaweza ukatembeza. Pia unaweza ukaviagiza China na ukavipata kwa haraka, havihitaji mtaji mkubwa. Unaweza ukaanza kwa pisi 10, 5. Kwa hiyo kwa mtaji wa shilingi 50,000, 100,000 unakutosha kabisa kuanza hii biashara. Kwa hiyo usikae nyumbani kizembe, anza hii biashara sasa, wakati ni wa kwako ni huu hapa. Yes, biashara ya pili ambayo unaweza kusema kwamba ni kuuza mikoba. Yes, na pia unaweza ukaagiza accessories za wanawake, sijui saa, belt, nini vitu kama hivyo. Yes, hivi vitu vyote unaweza kuvipata Kariakoo kwa bei nafuu, yani kwa mtaji 50,000 unaweza hata kuagiza China. China kwenye 168 unaweza ukapata bidhaa za pochi kwa shilingi 3,000, 5,000, pochi nzuri, quality nzuri, ukaanza nazo na ukaweza kukuza mtaji wako kwa haraka. So cha muhimu hujue tu kuagiza kupitia app ya 168 au Alibaba, then upate agent mzuri, basi mzigo wako utafika vizuri kabisa. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye mtumba Ilala sokoni, Karume kule, unaenda unachagua, unapiga picha zako nzuri, unapost. Jamani, watu wapo, tumia Facebook Market, tumia Instagram, TikTok, everywhere. Onyesha watu biashara yako, watanunua. Sio kila mtu ana muda wa kwenda sokoni kununua pochi. Kwa hiyo watu wapo, usijikute uko mwenyewe. Jamani, biashara ya tatu ni nguo za mtumba. Kama una mtaji mdogo jamani, shilingi 20,000 na kutosha kwenda Karume, 50,000 na kutosha kwenda Karume, unaanza kununua nguo nzuri. Inategemea umeamua kununua nguo za wanawake au umeamua kununua nguo za wanaume. Yes, unapiga picha, kachagua, amka mapema, damka, nenda katafute bidhaa nzuri, chagua vizuri. Baada ya hapo zinyooshe, piga picha nzuri. Watu lazima wapende, watu wanapenda vitu vizuri, na kwenye mtumba vitu ni unique. Kwa hiyo unaweza kuuza kwa bei yote kutokana na quality ya kitu ambacho umekipata. Kwa hiyo usikae nyumbani, mtumba unalipa, hasa kwa ule mtu ambaye unaanza na hauna mtaji mkubwa. So tuende kwenye biashara ya nne. Yes, hii biashara ya nne ni kutengeneza ice cream. Yes, ambazo unaweza ukawa unauza au nini zile zinaitwa barafu, vitu kama hivyo. Kuna watu wanapenda ni zile, wanapenda vitu vitamu vitamu. So jifunze, ingia YouTube, angalia namna gani ya kutengeneza ice cream. Najua wengi hatujui, lakini tunaweza kujifunza kupitia YouTube hapa. Kama una akili ya kuja kusearch hapa kupata idea, naamini kwamba unaweza kwenda kusearch jinsi ya kutengeneza barafu, jinsi ya kutengeneza ice cream tamu, basi ukajifunza ukatengeneza. Yaani kununua vile vikaratasi, sijui vikopo, vijiko vyake nini, kuwa yani design, hakikisha kwamba unaongeza quality kidogo jamani, ionekane tofauti, uongeza ujuzi wako kidogo. Yes, usifanye kama vile wenzako wanavyofanya. Tengeneza kitu kizuri, piga picha, tangaza. Yes, yeah, unaweza ukanunua friji la mtumba au ukatumia tu friji la pale nyumbani. Kwa tumia rasilimali ulizonazo nyumbani mwako kuanza biashara. Okay? Yes, so biashara ya tano ambayo unaweza kukushauri uweze ukaianza, yes, ukiwa hauna mtaji mkubwa. Biashara nyingine ambayo unaweza kukushauri ukaianza ukiwa hauna mtaji mkubwa ni biashara ya viatu vya mtumba kwenye open market. Guys, unaweza ukaenda kwenye masoko yale ya mtumba ambayo yanajulikana hata kama uko mkoani jamani. Kama uko Moshi kuna Memoria pale. Yes, kuna sehemu nyingi tu ambazo ni lazima mahali ulipo kuna sehemu ambao wanafungua mabelo ya mtumba. Go there, kanunue viatu. Kuna viatu vizuri sana. Mimi nakumbuka nilinunua buti nzuri kwenye mtumba shilingi 20,000. Yaani lakini ile buti nilinunua kwa shilingi 20,000, niliwahi mapema kuchambua. But ile buti unaweza kuuzia hadi 100,000. So please nenda kwenye sehemu wanaofungua mabelo, chagua vitu vizuri na amini kwa mtaji wako wa chini ya shilingi 100,000 utapata kitu kizuri utakiuza. Sehemu nzuri ya kuanzia kuuza bidhaa ni Facebook Market. Pale haulipi chochote kwa sababu tayari una account ya Facebook, you just there and post tu, utapata wateja.
I believe that. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo, kuna sehemu nyingi ambazo unaweza ukapata pesa, hacha kutumia mitandao bila kuwa na kutumia akili, yani tumia muda wako vizuri, tumia bando lako vizuri, lina uwezo wa kuingizia pesa ambayo ukuamini. Sisi wote tunafanya hivyo, tunatumia mitandao hii kuingiza pesa. Hatuingii mtandaoni kuja kushangaa. Nikiingia, nimeingia kwa ajili ya kazi. Yani ndio niko ofisini nitakaposhika simu yangu. I'm doing my job, okay? Yes, otherwise nikiwa siko kwenye simu ina maana niko ninafanya majukumu ya nyumbani, lakini kwenye simu yangu ndo ofisi yangu. Okay? Ya saluni ya mobile, nywele na urembo, okay? Wanawake tunapenda urembo sana sana sana. Yes, una mtu kama mimi unanikuta niko busy, siwezi kwenda saluni muda wote, lakini kama ukiamua una ujuzi tu wa kusuka, jamani kusuka tumejifunza toka watoto, tunasuka midoli. Kwa hiyo kujifunza kusuka ni rahisi. Unaweza kujifunza kusuka ukaanza kusuka watu. Anza kutangaza kazi yako mtandaoni, mwanze kumsuka hata shoga yako tu hapo, then utapata wateja. Posti, tutaona kazi yako ilivyo nzuri. Ongeza ujuzi kila siku, jifunze kupitia YouTube. Yes, kuna sehemu kibao za kujifunza kwenye YouTube channel ziko nyingi za kusuka, kubondi, kufanya chochote kile. So ukitangaza kazi yako vizuri, unaweza kunini kuwa attract wateja kutokana na kazi yako nzuri, posti aina za misuko nini, watu watakuita tu, sio lazima uwe na ofisi. Utaenda utawafanyia kazi yako. Cha muhimu tu kazi yako iwe safi. Kuna huduma nyingi za urembo, kuwatengeneza watu kucha, sijui nini. Wadada mnajijua wenyewe. Kwa jaribu kufanya moja hizo huduma na amini utatengeneza pesa nzuri sana. Kwa kuwa mimi mwenyewe nimeshafanya biashara hiyo. Kwa hiyo naamini biashara yenye pesa sana. Okay, nimeshakuwa na own barber shop. Kwa hiyo ninaangalia wanaume wanavyopenda kufanya scrub, sijui kufanya pedicure, manicure, ni vitu ambavyo watu wengi wanapenda kufanya. So you can start by doing by yourself wakati hauna mtaji na ukaingiza pesa nzuri. Biashara ya saba jamani, unaweza kuweza kuuza matunda na mboga mboga na ukaposti mitandaoni. Kuna watu ambao wanaamua kwenda kununua kuku, wanamwandaa vizuri, wanampaki kwenye package vizuri, anatangaza mtandaoni, au unaposti mtandaoni unatafuta order. Jamani, kuna watu ambao ni wavivu kwenda sokoni, hatuwezi kwenda sokoni. Unaweza ukaenda sokoni kwa ajili ya mtu. We andaa zako bei zako kwamba nyanya kilo moja ni 3,000, kama sokoni unapata kwa 2,000 unaweka faida yako kidogo. Yes, mboga za majani, sijui matunda, nyanya, samaki, everything unamwandalia mtu, sijui kisamvu, everything. Jamani, watu waliopo maofisini ni wanakosa muda wa kufanya wa kwenda kwenye masokoni. Kwa hiyo kama utaamua kujitolea kuwafanyia tu kazi hiyo ya kuendea sokoni, basi ujue ni kitu ambacho kitakuingizia pesa sana sana sana. Uwe mwaminifu tu, jua kuchagua bidhaa nzuri kama mwanamke. Yes, ni biashara nzuri kwa mwanamke ukifanya. Kama unajua kuangalia nyanya nzuri, hata wanaume jamani, mimi na kijana ambaye naweza nikamtuma sokoni, anakaa kule sokoni tu, yeye kazi kupigiwa simu niletee hivi, namwandikia list ninayotaka analeta. Kwa hiyo you can do that na wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukafanya. Tengeneza tu uaminifu na watu, utatengeneza pesa, utatengeneza pesa ya kuanzia. Kwa hiyo unaweza ukauza matunda, mboga mboga na ukafanikiwa, believe me. Okay, tuende kwenye biashara ya tisa jamani, biashara ya chakula. Okay, hii ni biashara nzuri sana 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 sana. Biashara ya chakula huwa ina faida mara mbili, lakini ni ujitahidi sana kutafuta oda. Sio yaani utengeneze vitumbua alafu ukakae barabarani usubirie kwamba viuzike. No, hakikisha kwamba unatengeneza chakula kutokana na idadi ya wateja ulionao. Wape watu taarifa, omba watu waweke. Kwa mfano leo usiku unaomba, jamani, kesho nataka niandae vitumbua au kesho nataka niandae biriani nzuri. Yes, kama hujui kupika biriani, angalia YouTube namna gani ya kupika biriani. Jamani, kwa hiyo kesho naomba oda yako mchana saa 6 kamili itakuwa tayari. So unakuwa tayari umeshakusanya oda za watu wako 5, watu wako 10. Yes, faida ni mara mbili ya chakula kwenye chakula jamani. Wamama tunajua vitu vitagharamika sana sana vya shilingi 50,000 kununua kila kitu. Then pika hapo nyumbani kwako, una jiko tayari. So pika chakula hicho, lazima kikupe faida nzuri baadaye. Kwa kusanya oda every day, alafu wapelekee watu, wafanyie watu delivery. Nina uhakika kwamba kuna mabachela wengi wanaokuzunguka. Yes, tangaza online, local place ambao upo, yani mazingira ambao upo, watu wanahitaji chakula kizuri, chakula kisafi. Yes, nenda kwenye maofisi ya watu, omba order za chakula, unapata. Mimi ni kuhakikishia tu kwamba chochote kile kenye nia, onekana msafi tu kwenye chakula. Mtu anaangalia tu mtu, muonekano wa mtu. As long you are clean, unanukia vizuri, basi mtu anakuwa tayari kula chakula chako. Kwa hiyo tumia fursa hii, hii biashara inakupa faida mara mbili ya gharama ulizozitumia kuliko kukaa nyumbani tu bure, my dear, okay? Yeah. Twende kwenye biashara ya Tuende kwenye biashara ya 10 guys. Hii hapa ni kuuza karanga, ubuyu, juice. Okay? Sawa, yes. Kuna wakati ambao hauna mtaji kabisa, labda una shilingi 10,000 tu hapo ulipo. Yes, unaweza ukaanza kutengeneza juisi ya matunda kwa usafi na ukatangaza barabarani. Jinsi unavyozidi kuwa, jinsi ambavyo unaweza kupata bando leo, basi unaweza kuanza kupiga picha, ukaanza kupost status, ukaposti Instagram, TikTok, everywhere. Tuoneshe tu ile story yako jamani. Unaandaa vipi ile juisi yako ndani ya usafi? Umeelewa? Yes, hakikisha tu kwamba tunaona kwamba like kuna usafi wala jua mimi niwe convinced kununua ile bidhaa yako. Onesha uhalisia. Kitu chakula cha muhimu sana. Watu wanatamani kuona kikiwa kisafi. Watu wanapenda kuandaliwa chakula. Mimi mwenyewe napenda niandaliwe chakula, lakini sasa nikishamuona tu mtu haelekei nashindwa kula. Kwa hiyo most of the time najikuta napika mwenyewe. Lakini nikipata mtu ambaye yuko clean au nikienda kwenye hoteli ambayo unaona ni sehemu ambayo ni pasafi, nitakula. So wewe hapo tumia nguvu ya mtandao, okay? Tengeneza content inavyoonyesha mazingira yako ambayo unapika. Unaanzaje kukaanga kitunguu, yes, nyanya, nini nini nini. Tuonyeshe step by step. Watu tutatamani tu kuonja. Yaani mtu anasema tu ngoja leo nionje. Unauza bei nzuri tu, mtu asione yani asione shida kutoa ile pesa. Yes, uza bei nzuri. Ninakuhakikishia tu kwamba ukishatengeneza wateja yako 10, unaweza ukapandisha bei. Yes, as long ikurudishie tu gharama za pale mwanzoni, mtu aonje, tuoneshe mazingira yako yalivyo. Nina uhakika my dear, mtandao haujui kumtupa mtu. Yes, sisi wenyewe tumekuja hapa kwenye mtandao with nothing, tukiwa tuna stress za maisha. Yes, tunishe kuwa kwenye situation kama hiyo ambao unaniangalia napo, kwamba nikiwa sijui ninaanzia wapi. The only hope idea nilionayo ni kwamba ninaamini mtandao utanitoa. So nahitaji nitafute customer hapa. Kwa so ndivyo nilivyoanza na wewe unaweza ukaanza. Niamini kwa hilo. So hizi hapa ni biashara 10 ambazo ninahisi mtu yote anaweza akazifanya, awe mwanamke au mwanaume, awe mama nyumbani, yeyote yule anaweza akafanya. So usikae kizembe. So the only favor ambao unaweza ukanifanyia hapa ni kushare na wengine. Lengo langu mimi ni kuhakikisha kwamba wanawake wote tunafanikiwa. Yes, ninahakikisha kwamba kwenye jamii inayozunguka kwamba watu wasikae kizembe, tujikwamue kiuchumi. Kwa hiyo please share hii video na marafiki zako 10, 20 kwenye WhatsApp, watumie tu link, kuna kialama cha share hapo. Pia hakikisha kwamba umesubscribe ili kila ninapoweka video mpya basi uwe wa kwanza kuiona. Nitatoa idea nyingi jamani, dakika 10, dakika 5 za kunisikiliza zitakusaidia kubadilisha mtazamo wako wa kimaisha. Kaa karibu na watu ambao wanafanya kile ambacho unataka ukifanye. So yes, unaweza kutembelea pia mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, TikTok, Facebook kwa jina la Business Eagle Startup au Haika. Okay? Haika Masawe ndio mimi mwenyewe. So karibuni sana na niwatakie wakati mwema. Yes, usisahau kuacha comment yako, maoni yako kwamba ni nini ambacho natamani nikiongelee, ni kitu gani natamani ukifahamu kuhusiana na biashara.